Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa katika michezo ambayo tunakuletea siku ya leo ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji, kiungo mchezeshaji kutokea katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Cleatus Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Ifahamike klabu ya soka ya Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji huyu kutokea katika klabu ya soka ya RS Berkane, ambapo Chama alijiunga na klabu ya RS Berkane iliyopo nchini Morocco katika dirisha kubwa la usajili. Na mara baada ya mchezaji Chama kujiunga na klabu ya soka ya RS Berkane, ifahamike hakupata maisha ya furaha kama aliyokuwa akiyapata ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na wakati Simba wanamuuza mchezaji Cleatus Chama katika klabu ya soka ya RS Berkane, walikubaliana kiasi cha shilingi milioni 800 za Kitanzania kwa ajili ya Chama kujiunga na klabu ya soka ya RS Berkane. Lakini ifahamike Berkane walilipa milioni 370 fedha za awali, na mara baada ya kulipa fedha hizo wakaahidi kiasi ambacho kimebakia wangekilipa Disemba 15 2021. Lakini Disemba hiyo tarehe 15 RS Berkane hawakulipa fedha ambazo zilikuwa zikidaiwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba Simba wakaona watumie nafasi hiyo kumrejesha mchezaji Cleatus Chama ndani ya kikosi cha Simba, na Simba wamefanikiwa kuinasa saini na mchezaji huyu Cleatus Chama the Triple C Mwamba Lusaka kwa sasa yupo katika visiwa vya Zanzibari, na ikumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya poa sana ndani ya kikosi cha Simba kuelekea katika fainali ya Mapinduzi Cup, ambapo fainali hii inaikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Azam. Ifahamike mchezaji Cleatus Chama basi ifahamike anatazamiwa kuwamo uwanjani, kwa maana kwamba huenda akapewa nafasi ya kucheza, ama kwa upande mwingine mchezaji huyu basi anaweza akaingia uwanjani na kuwapungia mikono mashabiki wa Simba Sports Club. Hii inaitwa the return of Triple C, kwamba ujio wa Cleatus Chama ndani ya kikosi cha Simba. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tunaweza kuzinasa ni kwamba viongozi wa Simba kupitia kwa Barbara Gonzalez ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba Simba watakwenda kutangaza mchezaji kabla ya dirisha kubwa kufungwa. Na taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba uongozi wa Simba umeweza kumpa option kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Pablo Franco Martin kwamba kuondoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Duncan Nyoni, basi nafasi yake ni ujio wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Cleatus Chama. Na iwapo kocha atataka kumsajili kati ya Chieke Muokoro, Sharafa Ladini Shibobo ama kumsajili mchezaji Utop Eudo, basi anahitajika kupata mchezaji mmoja, na kisha Pascal Wawa jina lake litasajiliwa kucheza kimataifa na si ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo siku ya leo mchezaji Chama ameweza kuwasili katika visiwa vya Zanzibari kwa ajili ya kuungana na kikosi cha timu ya soka ya Simba akitokea nchini kwao Zambia, ambapo alikuwa amekwenda kupumzika, na sasa Simba ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Na ifahamike kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam, huenda mchezaji Chama akapangwa sehemu ya kikosi cha Simba, ama huenda mchezaji Chama akaingia na kuwapungia mikono mashabiki wa Simba Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa Simba Sports Club umeweza kuzipokea hizi taarifa, nenda sehemu ya comment kisha tuambie kwa upande wako kurejea kwa Chama ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ewe kama mdau wa Simba, mshabiki wa soka nchini Tanzania na popote pale ulipo ulimwengu mzima, basi tuambie kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi, kisha nenda sehemu ya kulike pale, kalaiki video hii, kwa sababu ujio wa Chama ndani ya kikosi cha Simba hakika ni furaha kwa wanamsimbazi wote ulimwengu mzima. E bwana, dondosha maoni hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.